Moja ya vitu vilivyoenda viral katika wiki iliyopita ni kifo cha msanii wa South Africa, costtach. Usichokijua ni kwamba msanii costtach alikuwa ana ugonjwa wa kifafa, ila moja ya sababu zilizotajwa sana kabla ya kupanda katika steji ni kutumia pombe kali, kitu ambacho kilimfanya apande katika steji akiwa na hangover kichwani. Utakumbuka msanii costtach alifariki baada ya kudondoka katika steji, ila kwa walio wengi wanasema ni hangover zilimzidia hadi ikampelekea kuanguka katika steji na kumsababishia kifo. Ila ukiachana na yote, inasemekana pia msanii costtach alikuwa na ugonjwa wa kifafa. Unajua katika kifo cha msanii costtach, of course yamesemwa mengi sana kuhusu kifo chake. Ila ukiacha yote, inasemekana msanii costtach alikuwa na ugonjwa wa kifafa. Tukaona isiwe kesi kwa hapa kwetu Tanzania, na sisi tukamtafuta Dr. Kweka aje atupe ufafanuzi zaidi dhidi ya ugonjwa wa kifafa, na haya ndio alikuwa majibu yake.
Msanii huyu alikuwa na shida ya kifafa au tunasema epilepsy, na imezua gumzo kwamba inakuwaje mtu wa kifafa aweze kufariki akiwa katika jukwaa. Sasa kitaalam tunasema takriban 3% ya watu wenye kifafa ambao wanakuwa kwenye mazingira yenye mwanga wa rangi tofauti tofauti, wanapata kitu tunaita kitaalamu photosensitive epilepsy, kwa maana kwamba kwenye ubongo, ikumbukwe kwamba ubongo kwa mtu mwenye ugonjwa wa kifafa inawezekana kwamba kuna kutokuratibiwa sahihi kwa mfumo wa umeme wa ubongo, lakini pia katika zile kemikali ambazo zinatumika kupeleka taarifa kwenye ubongo zinaweza pia zikawa zimeparaganyika. Sasa pale mtu ambako anakuwa yuko kwenye jukwaa na kunakuwa na hii mianga yenye rangi tofauti tofauti, tunasema wanakuwa wanapata kitu kinaitwa photosensitive epilepsy, na hii inapelekea kutriga au kuchochea mtu kuweza kupata vichocheo vingi vya kupata kifafa, na baadaye anaweza akawa anadhurika. Na mara nyingi tunasema mianga yenye rangi nyekundu na bluu huwa inaathiri sehemu ya ubongo ambayo tunaita visual cortex, na hii inaleta changamoto kubwa.
Ndio alikuwa majibu yake. Nafikiri kwa leo naomba niishie hapo. Basi nikukumbushe pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Oh yeah.